There is, hey, this lady, where are you from? Thank you, Holy Spirit. This woman here. Thank you, Spirit of God. Where are you from?
From Embu.
Eh?
Embu.
Embu. What happened to your mother?
She passed away.
She passed away.
Yes.
She passed away. The Spirit of God is talking to me about you because some people lied to you. Are you hearing what I'm saying?
Yes.
Some people lied to you and said there is a certain woman that killed your mother.
Yes.
And this woman used to stay with you.
Yes.
Now you went and asked this woman, why did you kill my mother?
Yes.
Now this woman chased you away. Is it true?
Yes.
Eh?
Yes.
Like an auntie.
Yes.
Is it true?
Yes.
Talk to me. What happened?
We had a
Eh?
little argument with my auntie.
What was the argument?
It was like I wanted her to take me to school.
You are crying. Come out. She's crying. Come out. When you see the tears of a person like this, you know this is God. Huh? Stand here. Huh? Stop crying. What happened? Explain to me.
I had an argument with my auntie.
What argument?
I just wanted her to take me to school, to study.
Uh-huh.
Yes, she was taking me there, but I felt I had pain in my heart because I was told she was the main reason why my mom passed away.
Uh-huh. Some people told you she's the one that killed your mother.
Yes.
The people around where you used to stay.
Yeah.
So it got you a lot of pain.
Yeah, it got me a lot of pain, and I felt like I hated her so much.
Uh-huh. For killing your mother.
Yes. So I decided to ask her if it's true, if she killed my mother.
Okay. Uh-huh. For how long did you stay with her?
I stayed with her for about 20 years now because my mom passed away.
For 20 years.
Yes.
Let me tell you, your auntie didn't kill your mother. You see how bad human beings are. Look at me. Your aunt didn't kill your mother. Angalia vile watu ni wajinga. Wanaenda kumdanganya kwamba ni shangazi yake aliua mama yake ndio shangazi yake amfukuze. Somebody that killed your mother anaweza kukulisha 20 years. Eh?
Hapana.
Akulishe 20 years. Kama unaishi na yeye from ukiwa hivi mpaka ukuwe mtu mzima.
Hapana. Hapana.
Ambia jirani, chunga wenye wanakuongelesha.
Chunga wenye wanakuongelesha.
Chunga wenye wanakuongelesha.
Eh? So vile ulitoka kwa auntie alikufukuza, hukuwa na mahali pa kwenda.
Yeah. Yes.
Eh?
Yes.
You see, look here. I'm seeing in the realm of the spirit. The pregnancy is out of rape. I don't know whether I'm seeing correctly. This pregnancy is out of rape. Do you know the father of this child?
I don't know him well.
Eh?
I don't know him well.
And you are saying there are no altars. Mimi nakwambia kuja hapa nikufanyie ibada unacheza cheza hapa. What happened to you? What happened that led to this?
I was raped.
Eh?
I was raped when I was looking for a job.
You were raped.
Yes.
Where?
At Rongai.
Rongai.
Yes.
She was raped. Your blessing will not come that way.
Amen.
Amen.
Your blessing will not come that way.
Amen.
Amen.
Hii ndio maana huwa nakasirika, mtu anapata nafasi ya kufanya ibada alafu anacheza. Na kuita hapo kuja nikufanyie ibada alafu unafanya mchezo. This is the altar. These people lied to you. Your auntie didn't kill your mother. How can you feel being pregnant out of rape? What will you tell the child about the father? When the child grows up and asks you, "Mommy, Hapa kila mtu ana baba yake. Where is my father? What will you say? You'll tell the kid that your father raped me. Inua mikono yako miwili juu. Sema Baba nihurumie.
Baba nihurumie.
Sema Baba nihurumie.
Baba nihurumie.
Sema Baba nihurumie.
Baba nihurumie.
So baada ya hapo unahangaika tu, hakuna chochote kizuri.
Yes, na nalala kwa vibanda.
Unalala kwa vibanda?
Yes, ama naenda mahali kuna kesha, kaa venye huku kulikuwa na kesha, nalala huko.
Unalala mahali kuna kesha?
Yes.
Tell your neighbor, I hate the devil.
I hate the devil.
This same spirit frustrating her is the same thing that killed the mother, not the auntie. It's the same spirit frustrating her is what killed the mother. Unaweza inua mikono yako juu, sema sitapigana vita za mama yangu.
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 Sitapigana vita za baba yangu.
Sitapigana vita za baba yangu.
What will this girl tell the child? Alafu hiyo hiyo spirit inaenda kumtoa mahali alikuwa anaishi, inamgonganisha na mwenye alikuwa anamlea. Yaenda ahangaike, atangatange. Tembea tu kivyako, hiyo miguu yako ikulete kwa madhabahu hapa. Acha hiyo mchezo yako hiyo. Toka hapo, hiyo miguu yako ikulete hapa kwa madhabahu. Kapasa hapa. Sasa sahi hauna mahali pa kuishi.
Yes.
Sasa kabla ukuje hapa ulikuwa unaishi wapi? Kabla ukuje hapa ulikuwa umetoka wapi?
Kabla nikuje kwa hii kanisa, nilikuwa naenda nakaa nje, nalala kwa vibanda.
Vibanda za wapi?
Hapa OTC.
Eh? OTC?
Hapa
Hapa Nairobi town.
Hapo.
Hey.
Ama naenda kwa hiyo kanisa ya ATG kama wako na kesha.
ATG ile ya chini pale.
Hiyo.
Mtu wa Mungu. Si aenda ishi kwa ile servant quarter yako. Ama tutafanya nini sasa? Nani ako na nyumba kubwa anaweza kwenda kuishi na huyu mama for the time being kabla hajaenda mahali? Mtu mmoja tu, Mungu aguze mtu mmoja. Analala kwa mavibanda. Ningekuwa naweza kumpeleka kwa nyumba yangu ningempeleka, lakini siwezi. Mama mgani? Hata mama mwingine mzee. Chukua huyu mtoto. Mama mwingine amezeeka hapa. Chukua huyu mtoto. Uende uishi na yeye. Hii itakuwa baraka ya kizazi chako. Ni nani? Kuja. Mtu yeyote mwenye anajitoa kukaa na yeye. Sababu ni mjamzito, hata ukae na yeye ajifungue, akishajifungua mtoto akapatapata nafuu, anaweza enda atafute kibarua sasa. Mama mzee, baraka ya kizazi hiki kinatafuta jamii yako, kujia. Ukimkaribisha huyu, itafungua njia zote kwa nyumba yako. Hautawahi kaukiwa, hautawahi kosa chakula, hautawahi kosa kitu. Ni nani anajitoa achukue huyu? Hey. Eh? Ama unaogopa bili ya hospitali? Basi bili ya hospitali nitalipa mimi. Bili ya hospitali ni mimi nitalipa. Aha. Mtoto wako?
Ako na mama.
Ako na mama yako? Aha.
Kwa hivyo tukapata support. Naweza kaa naye kama sister yangu. Hapo Kirinyaga Market. Niko kwa one bedroom hapo. Nimepata namna ingine ya kufanya kazi hata kama kazi yangu imeenda.
Kuna venye nafanya na napata hata kama 800 900 kila siku.
Nani anapata?
Napata hata kama Eh.
Unapataga 800 900? Unafanyaga nini?
Nilikuwa na container ikaingiliwa hivi ikachukuliwa na watu wakasema watatoa pesa mingi kwa mwenyewe kuniliko. Sasa ikaenda nikanunua umbrella. Sasa naweka masonda, napika njugu na shona hapo. Hata kama kasi njashika vizuri, naweza kaa naye kama sister yangu mpaka njifungue. Kama itawezekana.
Unasema unakaa wapi?
Nakaa Kirinyaga.
Kirinyaga huko.
Ukienda Embu.
Embu.
Hiyo town inaitwa PI. Kabla ufuke mto ya Rupingazi.
Haya, kuja. Nataka umchukue, nitakusupport. Chukue. Kitu umepata, sikiza. Eh? Hii ni baraka ya nyumba yako.
Chukua kasi.
Chochote umepata kula na yeye. Out you will never suffer in this life again, I'm telling you. Hata mtreat kama mtoto umezaa. Okay? Itakuwa ni neema ya maisha yako yote. Nenda na yeye. Nenda na yeye. Hiyo itakuwa neema ya maisha yake yote.
Yes.
Chukue kama mtoto wako. Atabarikiwa, itafanya watoto wako watabarikiwa, mume wako atabarikiwa, kila kitu chako kitabarikiwa.